Gender-based violence has been a very sensitive issue to discuss about, and today I'm hosting Jacinta, who has been silently been abused and has a lot of effect because of her silence. So today we are unfolding her story, so let's get her full detail. Jacinta, hi.
Nzuri sana.
Uko mzima?
Kabisa.
Ningependa ujitambulishe, tupatie majina zako, tuambie we ni nani, alafu utueleze ni vipi umefika mahali ulipo.
Kwa majina naitwa Jacinta Mwilu. Nimezaliwa Nairobi, nikalelewa Nairobi na Ukambani. Mimi ni mama wa watoto wawili. Nimezaliwa kwa familia ya watoto 9 na mimi ni wa tatu. Wakati nilimaliza class 8 ndio nilikutana na mtu mmoja, na my parents nilikuwa nimewaofaia wanipeleki high school. So this guy akanipromise education. Kusema ukweli akaniambia mahali alisoma wanapeana tu maharagwe na mahindi. Kwa hivyo nikienda pale sitakuwa na changamoto ya school fees, na tukaenda kwao. Lakini wakati nilienda huko nikaona ni mbali na wazazi wangu, nikamwambia sitaweza kusoma huko. Kama ataweza kunisupport nisome karibu na wazazi wangu, nitakubali hiyo offer ya education juu alikuwa amenioffer education.
Tokata kidogo, ni mtu ambaye ulikuwa unajua ama
Stranger, just a stranger, just a stranger I met mahali tulikuwa tunakaa, as in, alikuwa neighborhood, yes. So sasa wakati nilienda kwao, kwao ni mbali sana. So nikaenda nikaona sitaweza kusoma mbali na wazazi wangu, kwa sababu unaona mtu wa kutoka class 8 ni mtoto mdogo, kwa sababu I was underage. Na nikaona lazima pia, sikuwa nimejulisha wazazi, kwa sababu wakati tulienda ni kama tulifanya kutoroka, juu yeye aliniambia nisijulishe wazazi. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia maybe hawatapendelea, lakini na mimi vile nilikuwa nimesikia wakisema hawatanipeleka shule, nikaona hiyo kunipeleka shule itakuwa mzuri yeye. So wakati tulienda huko nikaona ni mbali, tukarudi Nairobi, but sikurudi sasa kwa wazazi juu my mom was very strict, though alikuwa mgonjwa. Walikuwa wakisema watanipeleka shule, walikuwa wanasema watanipeleka shule kwa sababu my mom alikuwa na cancer na she had to do some medication, chemotherapy, sijui radiation, and my father alikuwa amesema hakuna venye anaweza afford, na alikuwa na wengine, unasikia mimi ni watatu, kulikuwa na wengine wawili, mmoja alikuwa ako high school na mwingine alikuwa amemaliza, ako college. Sikurudi kumwambia mahali nilikuwa nimeenda, nikaendelea kukaa na huyu stranger sasa mwenye nilipata, that is my baba ya watoto sasa. So nikaendelea na maisha hivyo na yeye, but after some months nikapata mtoto. Sasa ile education yenye alikuwa anasema atakuja kunitafutia Nairobi, hakunitafutia. So nikapata mtoto, na wakati nilipata mtoto, unaona bado nilikuwa mdogo sana. So sikuwa najua kupika like kila kitu juu nasikia nimelelewa Nairobi, nimelelewa Ukambani, sikuwa najua kupika kila kitu. Kuna wakati aliniambia nipike chapati. Na hii chapati unajua sikuwahi kuwa nimepika hata kwetu. So na hii chapati unavaa kupika, hakuna pan. Nilikuwa natumia sufuria na nilikuwa nalolia hiyo chapati chini kwa simiti. Sasa unajua hata hakukuwa na table, tulikuwa tunalala kwa mattress yenye ni ndogo hivi, ameekelea na mabox boxes. So hata hakukuwa na anything kwa hiyo nyumba. So nilikuwa na roll na hiyo chupa. So nikapika chapo ilikuwa ngumu na haikukuwa round. So akanipiga. Wakati alinipiga, juu sikukuwa na mtu naweza elezea. Unaona my elder sister ako college na huyu mwingine ako high school. Ni mimi sasa na mama yangu sasa ndio huyo nimejificha, na pia ni mgonjwa. So sina mtu naweza elezea na sikukuwa hata na friends. Unaona I'm fresh from primary school. So wakati alinipiga mi nikaona ni kama ni kawaida ya ukikaa na mtu. So tukaendelea hivyo, after like 3 months akaanza kuleta schoolmate wake kwa nyumba.
So sasa wakati alikuwa anawaleta, so I was supposed niwape space. So mi nilikuwa natoka juu tulikuwa tunakaa kwa single room, natoka naenda nakaa nje tu na mtoto na wanaongea hivyo. So ikakuwa ni kama tabia yake. So one day tu ndio alikuja na mtu akaniambia, mwanamke sasa, akaniambia, hakunielezea. So hiyo time mi niko talented na huwa nashuka. So wakati alikuja na huyo mwanamke, tulikuwa na ni single room but tumepartition, kuna mahali nilikuwa tumepartition na plywood. So kuna mahali nilikuwa nashukia. So akaniambia hiyo mwanamke vile aliingia akaniambia tuko na mgeni. Akaniambia ni wa choose. Naona vile mgeni anaingia sasa, kama mimi sasa as a wife, nyumba ni ndogo, kuna kiti, kuna kitanda. So wao walienda wakakaa wakakalia kwa kitanda, mi nikabaki nimekalia kwa kiti na mtoto. So akaniambia niwaache, ni wa choose waongee. Mi nikatoka tu na mtoto nikaenda nje. Wakati nilienda mtoto akalala, nikurudisha mtoto niliwapata kama sasa wameingia kwa kitanda wanafanya mambo yao. Nikaacha mtoto kwa kiti, mi nikatoka nje. Hiyo siku alinipiga. Sasa hiyo ni second time ya kunipiga. Sasa ananipiga kwa sababu first time alinipiga juu ya chapati, kupika chapati mbaya zimeungua zenye ziko round. This is the second round ananipiga juu ameleta mtu hata hajaniintroduce kwake. So akanitupia vitu nje na mtoto akatufukuza. So like some months akanikujia tena. So ikaende kwetu. So sasa hiyo time, that's first time nimerudi sasa nyumbani after ile nilitoka nimetoroka sasa na yeye juu naenda kupelekwa shule. Kumbuka sasa nilikuwa naenda kupelekwa shule, lakini sasa nimekuwa mbibi. Sasa nilikuja kujua nimekuwa mbibi after sasa nimezaa na sasa nimeishi na yeye. So my mom hiyo time alikuwa hata hakuwa anaongea, but alikuwa anaendelea na matibabu. So akaona ni kama aliona vile amefanya hivyo si vizuri juu mama alikuwa mgonjwa, akanikujia tu. So mi nikarudi. This time naona ni kama sasa ni kama nimeanza kumpenda. Sijui kama ni kumpenda, sijui kama niseme nini juu sasa nitasema mapenzi na sijui mapenzi sasa hiyo bado niko mtoto. So wakati nilirudi ikaendelea tu hiyo mtindo bado ya kuleta watu. This time akapoteza kazi. Wakati alipoteza kazi, sasa unajua ametulia. Sasa mimi ndio na provide na hii kushuka sasa. Nilikuwa nashuka hata mtoto ako kwa mgongo, nafanya kila kitu na kila kitu, nalipa nyumba, kila kitu ni mimi nilikuwa nafanya. So ikaendelea like 6 years nikiprovide, yeye hana kazi. So akakuja akapata kazi, but before apate kazi like one year nikapata tena mtoto wa pili. Wakati nilipata mtoto wa pili venye nilimzaa huyo mtoto nikapata mimba ingine. Sasa mtoto ako na miezi na nimekuja nimepata mimba ingine. So this one alikuja akaiabort. But vile hiyo abortion ilifanyika vibaya kwa sababu unajua hiyo time in between before apate hii kazi yenye alikuwa aende, sasa alikuwa anaenda nje, tulikuwa tunafanya mambo ya kurokota hizi machupa, masufuria nini, tunapeleka huku kwa kupima weight, tunalipwa. So akaniambia, alikuwa ameniambia nimpeleke na magazeti, alikuwa anatoa mahali kwenye alikuwa amepata kazi juu walikuwa wamewekwa kwa probation before aende sasa kazi ya nje for 6 months. So ndio akaniambia nimpeleke aende apime hiyo makaratasi, auze hiyo makaratasi, alafu tuende tukapime hizi vitu tulikuwa tunatafuta, chupa, masufuria nini, tuende tukapime. So wakati tulienda, ninaona tunaenda hatufiki mahali kwenye tulikuwa tunapelekanga juu ni kitu ilikuwa kama routine. So mi nashuka, lakini bado namsaidia kuzungusha hizo vitu. Ndio nikaenda nikapata mahali kwa chumba fulani mbali na mahali tulikuwa tunakaa like many kilometers. Nikapata watu hapo, nikaambiwa nilale kwa kitanda. So huyo mtu vile aliintroduce ni kama alikuwa anataka kuni examine sasa hiyo mimba, akanidunga shindano. So mi niliamka kama wamesha niabort.
Aliseek consent yako ama alifanya bila wewe kukujulisha?
Mimi hiyo wakati nilikuwa mdogo, so bado sikuwa ninajua ni nini chenye nilikuwa naenda kufanyiwa. So wakati nilifika, walimaliza sasa, wamekatakata hapo, niliamka Hii shindano yenye walikuwa wamenidunga, most people wenye wamefanya operation wanaelewa kitu naongea. Ukidungwa shindano, hizi shindano za kulala, ukiamka unasikianga na umbali sana. So saa hiyo with my situation, au ma clinical officer wako wanataka tukae hapo, so akaniambia tuende. So naenda na hiyo situation, kufika kwa nyumba nikaanza kubleed, nilikuwa na bleed.
Na hukuuliza au kuwauliza wakati uliamka, aliwauliza tu na akanyamaza ama au kuwauliza?
Okay, mimi unajua wakati niliangalia, mi sikuuliza juu this man amekuwa akinipiga. Unaona sasa amekuwa akinipiga everything, hata nisiwezi muuliza, mi nilinyamaza.
Wakuingiza uoga.
Nilienda kumuuliza baadaye after sasa nimeanza kubleed. Wakati nilifika kwa nyumba nilianza kubleed. Nilikuwa na bleed.
Na mtoto alikuwa how old?
Huyo daktari nilisikia akisema mtoto alikuwa 8 months na akasema gender ya mtoto, akasema alikuwa kijana. So nikajua wameterminate ile mimba sasa. Kufika kwa nyumba nikaanza kubleed. Nika bleed, nika bleed, nilikuwa na bleed anamwaga damu, na bleed anamwaga damu. So nikaendelea kulabor, baadaye ndio nasikia kupush. Ndio nikapush kitu ikamwangika hapo. Kumbe ilikuwa ameacha placenta na hizi cotton wools zilikuwa sasa zikamwangika. So yeye akabeba hiyo kitu, hiyo ikaisha. Na imagine after hiyo sasa hiyo situation amenifanya abortion, he was to travel like some days. Akaenda sasa akatravel akaenda outside Kenya. So nikambaki, akaenda akakaa like 2 years. But sasa ile situation aliniacha, unajua alienda na agent. Sasa hakukuwa analipwa. I think according to yeye alikuwa ananiambia alikuwa anakatwa hii pesa, so hakuwa ananitumia pesa. So I had kuhamishwa na my in-law, ndio alinihamisha mahali nilikuwa juu nilikuwa nateseka sana. Kumbuka sasa nimeshatolewa hii mimba, niko na mtoto mdogo, niko na huyo mwingine hata yeye si mkubwa, wameachana na kidogo like kama 5 years. So nikahamishwa. Wakati nilihamishwa sasa nimeenda nimeteseka, yani nateseka, niko peke yangu, lakini juu bado nilikuwa nashuka. Sasa ile time juu ya mtoto sikuwa sasa nilikuwa nimeacha mambo ya kushuka, sasa nimekaa, nilikuwa nategemea sasa relatives. So wakati nilirudi nikakaa, yeye akakaa like 2 years, sasa 2.5 years ndio akarudi. Wakati alirudi instead akuje mahali sasa, mahali alikuwa anajua nilihamishwa, lakini alikuwa anatuma, sometimes anatuma pesa kidogo, sometimes hatumi, so na rely on relatives. So wakati alirudi, badala akuje mahali kwenye sasa hata ajue vile tunakaa na watoto nini, alienda akatafuta hoteli akakaa huko. Sasa this one I found out wakati nilikuwa nafua. Sasa wakati amekuja nafua nikapata receipt. So nikamwambia, nikamuuliza, Why are you doing this na umekuwa outside for 2 years and a half, umeenda unakaa bila kukuja kutuona?" Hiyo siku alinipiga, akanipiga juu ya kumuuliza. Sasa hiyo risiti hata nilikuwa nimeona mpaka hiyo hoteli iko kwa barabara yenye sasa tunapita mahali tulikuwa tunakaa, na it was very expensive.
Na alikuwa amekaa hapo kwa muda gani? Alikuwa amekaa hapo kwa muda gani?
Amekaa like one month kwa hiyo hoteli and then amekuja kwa nyumba, is traveling to another city in a few days. Sasa anakuja wakati wenye amerudi, wakati wenye anarudi. So mimi nikashangaa, nikimuuliza sasa ndio akaanza kunipiga, akanipiga. So kunipiga akaenda akaniambia, ndio ukitaka kujua sasa ndio nitaenda kabisa na utawahi nisikia na I will change my line, you people, you will not hear from me. So mi nikamwambia kwa nini, nikamuuliza kwa nini, nimefanya makosa gani? Ndio siku ya kwanza amefika asubuhi, ndio nimepata sasa nikifua manguo, nimepata hiyo risiti, nimemuuliza. Hiyo siku alienda kama hata hajaongea na mtoto yoyote, sasa hajatuona, hajaona hata mtoto. Mtoto unajua aliacha akiwa some months. Huyu sasa mwenye amerudi after 2.5 years alikuwa some months. So tukamfuata mpaka stage, tulikuwa tu tunamuwipe, akaenda, lakini sijui nini ilimunguza. Alienda the whole day, akarudi usiku, akarudi tena, akakuja akaniomba forgiveness, nikamsamea tena. Sasa hiyo ni anaenda sasa tena, sasa anaenda city ingine, si kwenye alikuwa. So akaenda tena, but sasa that time aliingia kwa airline, Na hiyo airline ilikuwa inampatia complimentary tickets, mi nilikuwa napata for free. So we used to kumtembelea, tunaenda na watoto ama saa ingine naenda peke yangu. So saa hiyo sasa hajaanza kunionyesha sasa maneno. So unaona sasa hii after amenipiga sasa ameomba msamaha, sasa tumeanza kumtembelea. So ikaendelea hivyo until kuna wakati sasa 2014 ndio sasa alinipiga sasa hii kabisa, hii yenye sasa nimeumia, alinipiga nikaumia kichwa, so nikaumia pua, nikaumia macho, nikaumia na sikio.
Siku moja. Siku moja. Alikupiga siku moja.
One day sasa ilikuwa 2014.
Nini ilifanyika? Nini ilifanyika?
Okay, wakati wenye sasa amekuwa akitravel, tumekuwa tukitravel, unajua nilikuwa nampata, unajua ile unampata na evidence, like unampata na vitu za madem, like kama panties, unampata na makeup, so ukimuuliza na anasema ni vitu zake, na then kama panty ananiekelea, ananiambia hiyo panty ni yangu, and then I know my size, unaona? So sasa sifai niulize, alafu pia ananipiga juu alikuwa na hack my phone, alikuwa anachukua my phone anani catfish. So sasa anani catfish, yani anajifanya mtu mwingine and then ana ni nini, ana ni chat.
Anafanya nini?
So sasa atarudi aniekelee. Na do you know this time, all those time, makosa yote ameaifanya, hakuna makosa ya ameshaikubali. I used to kneel down. Naona kneel down, nashika hivi nini, nashikishwa masikio niki apologize makosa yenye si yangu. Na then I should apologize nikitembea kwa nyumba yote nikimuita jina yake, na si ati atani forgive. You see?
And you used to do that.
Eh?
Na ulikuwa unafanya?
I used to do. Na saa hiyo ananipiga sasa, unaona nimeshika masikio hivi, nimeshikishwa masikio hivi, nikiapologize na si makosa yangu, ni makosa yake. And then saa hiyo ananipiga. Sometimes inapigwa juu ya kupika. Unaweza pika chakula yenye hataki, hiyo chakula zote anazingonga mateke ama anachukua hizo machakula anakugonga nazo kwa uso, unaona? Sasa anapigwa juu ya vitu ndogo ndogo, yani vitu tunaweza solve. So sasa hiyo 2014 vile alinipiga akanipeleka India. Hiyo time nilikuwa nimepatikana niko na shida, nimevunjika pua, lakini ilikuwa imedivert. Hiyo pua moja imedivert and then imecause hii ingine chronic sinuses. So akanifanyisha tu operation za pua. After hiyo,
Alikupiga na nini? Alikupiga na nini?
Alikuwa amenigonga na nyundo. Alinigonga na nyundo kwa kichwa, so nikakuwa affected kwa kichwa. Hapo ni sikio, pua na macho. So wakati alinipiga hiyo operation, sasa akaenda akanifanyisha India. So nilikuwa nifanye follow up, but sasa wakati nilirudi nikapata na shida ya sikio immediately like 3 months. Sasa hapo ndio alianza sasa madharau kabisa. Like from kutoka 2013 up to sasa last year, me I left last year. Hatujawahi enda, hatujaifanya intimacy na yeye for good 10 years. Tuli formalize marriage 2012. Sasa ikaendelea hivyo.
Mlifanya wedding?
Yes, tulifanya wedding 2012. So after sasa hiyo, after sasa nimetoka India, sasa nilishikwa na hii shida ya sikio. So wakati nilishikwa na shida ya sikio sasa ndiye alianza madharau. Sasa akaanza kuleta wanawake kwa nyumba. They used to bully me. Wanakuja, wakikuja kwa nyumba wanaitwa disabled, naitwa, unasikia anawaambia mi ni deaf, mi ni disabled. Anawaambia you don't talk to her, she's deaf, she can't hear you. Ama anawaambia niko disabled, ama anawaambia niko blind. Na saa hiyo ananiita blind, I'm the one to cook for these women. Na wanawapikia na waacha hapo, nafukuzwa. Na nikimaliza kupika naulizwa, what is your work here? I'm supposed to give them space. Ni waache niende nikae. Nilikuwa nakaanga kwa corridor, nalala hata kwa corridor. I give them space waongee. Na sio watu watalala hapo wakikunywa pombe, wametapika, wamechafua nyumba, ni mimi tu nitaosha hizo vitu with my situation. Na those time nilikuwa nafanyishwa hizo vitu, kumbuka ni am after operation after operation.
Saa hiyo niko kwa bed rest, anafaa anishughulikie, ndio analeta wanawake wananibully kwa nyumba, ndio analeta wanawake wanawapikia. There was a time nilipata ametumia mwanamke pesa 2.4 million. So I asked him, hata si mimi nilimuuliza, ni mtoto alimuuliza. Wakati mtoto alimuuliza, we were forced to apologize. That time we apologize, then we have to record. Tuki apologize, tumtumie hiyo nini akiwa kwenye yako, tumtumie hiyo nini record.
Hakuwa hapa.
Tume apologize na then turudi tuandike kama tume apologize, tu screenshot tumtumie. We could go to supermarket, unaenda hapo, yeye angenitumia pesa. Unaenda kwa supermarket, you are supposed to buy hata sukuma kwa supermarket. And then utakaa hapo kwa queue hii ya kulipa sasa. Yako huko mpaka saa zenye ataingia online. Tulikuwa tunaaibika na watoto. Tumekaa hapo hata hajaingia online, tukimngoja aingie online, hajaingia online.
Ndio alipe.
Saa hizo atakuja kuingia like kama tumekaa hapo hata saa ingine tumerudisha vitu. Unaona? Na bado utarudi uvideo kama umeenda kwa hiyo supermarket, una video uonyeshane umeenda kwa hiyo supermarket. Alikuwa na particular supermarket yenye tulikuwa tunaenda, we video hiyo, tumu video kama tuko kwa hiyo supermarket, na tunarudi tupige hizo vitu picha.
Kwa nini ulitolerate hizi vitu zote?
Okay, mi I don't know, mi sijui mi kama alikuwa amenifanyia nini, mi siwezi sema up to date. Mi huwa nasemanga sijui ni nini nilikuwa ninakubali vitu zenye nilikuwa nafanyiwa, because even the many times I've knelt down kwake sijai hata nilia Mungu hivyo, nilikuwa nampigia magoti. Imagine una imagine ukipigia mwanadamu magoti, unaona? So hizi vitu zote I don't know.
So ni vipi?
Hata hospitali unaona sasa hospitali kama sasa hii wakati yenye nilikuwa nafanya follow up hii ya pua sasa after operation. Imagine unaenda daktari yeye anajua chenye unafanyiwa. Yaani naenda kama hapo kama msichana wa kazi. Kama nimepeleka mtoto unafika daktari anajua. Hata hakuna mahali nitaongea. Ni yeye ana communicate tu na nini. Ni yeye communicate na daktari. Mi hakuna kitu mi nafaa ku communicate na ni yeye anafanya kila kitu.
Sasa ni vipi ilifikaje ukatoka kwa nyumba na kuna mahali ulimripoti?
Yeah, sasa first wakati wenye sasa unaona wakati wenye nilipatwa na hii sasa hii shida ya masikio sasa ndio sasa nikaona hataki kunipeleka hospitali, na sasa ndio hiyo akaanza hizo madharau za kuleta women kwa nyumba. Ndio sasa nikaambia parents wake. Na wakati niliambia parents wake, parents wake wakaniambia watamuongelesha, of which hawakuwahi fanya. Nikaambia baba yangu, lakini baba yangu alikuwa ananiambia nivumilie, marriage ni kuvumilia. So nikakaa hivyo, nikakuja kushikwa sasa na hii shida ya macho sasa. Wakati nilishikwa na shida ya macho, bado namuomba usaidizi, hataki kunisaidia. Nikimwambia ananiambia, nilikuwa namwambia kwanza hii ya macho nimwambia, akaniambia whether you become blind, you become deaf, you become disabled or you die, it's none of my business. So sasa hapo nikachanga juu hii ilikuwa emergency, nimewekwa tube. As in, ukiangalia tuna hii macho yangu kitu inarukaruka hivi, nilikuwa nimeumia mpaka hizi veins, hizi nerves. So hii tube nimewekwa kwa sababu ya nerve, juu nerve iliharibika, then hii macho imetoboka. Sasa wakati niliongea na wazazi nikaona imesindikizana, ndio nikaamua sasa kwenda kwa police. Sasa that is after I left. It was last year June I left. I left the marriage. So nikaripoti kwa police. After nime report, hiyo kesi imekuwa ikiendelea, na this year September we were to do tulikuwa na bond, tulikuwa tunaenda kusikiza, lakini siku yenye nilienda nilifika nikaambiliwa kesi ilikuwa online na prosecutors mahali tulikuwa na kesi, na nikawauliza mimi nilikuwa niko na simu ya smartphone, kwa nini sikuambiliwa kesi iko online?
So wakaanza kunizungusha hivi, wakaniambia, "What is there? Your case has been withdrawn." Nikauliza kwa nini, wakutaka kunielezea, wakaanza kunirushia niende kwa nini, ni officer mwenye alikuwa ameandika statement yangu, of which nilimuuliza, lakini nikaona pia yeye ananirusha hivi, ananirusha tena kwa prosecutors. So nikasema nitafuatilia. After nimefuatilia, the last time nilienda, waliniambia ninunue proceedings nijisomee vile kesi ilienda, of which mi niliona kama kulikuwa na kitu, kwa sababu mi sikupata justice. Unaona sasa nimeumia, this person alinitibisha, sikatai, alinitibisha pua. Sasa alinigonga kichwa, nimeumia masikio, nimeumia macho, amenitibisha pua, of which hata hiyo pua sijapona.
Mpaka hata naona saa hii uko na shida huwezi sikiza vizuri, si ndio?
Umeona vile? Pardon?
Mpaka naona uko na shida huwezi sikiza vizuri sasa.
Yes, sasa hata kotini nilikuwa naenda na babangu kama interpreter kwa sababu ya sikio. Sasa unaona hata pale jaji alikuwa anaona vile mimi nateseka juu hii macho, hata wewe ukiangalia, ukiniangalia vizuri unaona sikio, unaona vile nateseka, vile tuna communicate. Hata pua vile alinitibisha, yes, alinipeleka operation, but sasa unaona bado niko na vile nafungana, vile nakohoa, so hakuna venye sasa nilisaidika. So sikupata justice after sasa nimeenda pale nimeenda kwa sheria, nimeongea na wazazi, imesindikizana, nimeenda kwa sheria sasa bado imesindikizana, and then sasa kesi ikakuwa hivyo.
Na hivyo ndo kesi ilitupiliwa hivyo.
So mimi nikaachana naye, lakini sijaachana naye juu sijapata justice, but sina pesa. Unaona sasa
Jacinta, ningependa uongeleshe mtu ambaye atakuwa anakutazama, ni usaidizi gani ungependa? Kiufupi tu manake.
Unaona niko na watoto, niliachiwa watoto, bado niko na responsibility yote ya watoto juu nimeenda kutia watoto bado sijasaidika. Medication, hii macho yangu inafaa kufanywa transplant, hii moja mahali imetoboka na bado kuna mahali ilifanya operation vibaya. Masikio iko na shida ya kusikia, nafaa ninunue hearing aids mbili, of which ni too expensive for me. Hata hiyo operation ya macho ni too expensive for me. So kama ningepata usaidizi wa medication, especially medication, ningeweza kujisaidia sana, ningeweza kusaidia watoto wangu niweze kuwasomesha juu sasa hii niko on my own.
Kama kunaweza kuwa na mtu ajitokeze kama lawyer hivi wa kusimamia kesi yako, unaweza taka usaidiwe bado?
Yes, kama ningepata lawyer, kwa sababu vile mi niliona hiyo kesi vile ilienda, kesi zingine zote zinaisha judge ndiye anaamua. Mimi sikufanyiwa ruling, sikufanyiwa judgment, nilifika tu nikaambiliwa kesi iliisha ninunue proceedings, of which mi sikuelewa. Yes, sikuelewa na hiyo kesi.
So thanks so much, Jacinta. I believe mwenye atakuwa anakutazama mmoja wapo atajitokeza na aone kama kuna usaidizi anaweza kupea, sivyo?
Sawa.
To my good viewers, this is one of the most painful stories that I've ever hosted, and I believe even you will feel touched. So, in case you'll need to communicate with her, we'll be placing her number for easier communication. Till next time, I'm your host, Jael Musumba.